Malkia, unaweza ukawa wewe kwenye familia, ndugu yako ameoa, mtoto wa kiume ameleta mke kwenye familia yenu, ameleta mwanamke wake kwenye familia yenu, shughuli mmeifanya mama, mama tika, mama tua, michango mmetoa,
Mama tua, michango ya maana, masanduku, mmepambana saizi mama mzazi kenda kopa, watu wakopa sehemu za mikopo ili mradi jambo liende.
ili mradi jambo liende. Umeona Malkia, na wewe haikutosha, umetafuta marafiki zako wa kukusaidia. Mimi nakumbuka Malkia ulinisaidia kwenye harusi ya kakaangu Tanga kule shoga yangu, tukapendeza, tukafanya nini na kila kitu. Lakini yule mke akija kwenye familia yenu mama, anakuja na shengesha zake. Na tena kuna wengine Malkia wanajipanga kabisa na waitu, nikifika kwenye ile familia itanikoma.
Utanitambua mimi ndo nitakuwa king of the house.
Ehe, kingi na queen. Umenelewa vizuri?
King of the house, mimi ndo nikawe mke wa mheshimiwa.
Ehe.
Mimi ndo nikawe mke wa bosi.
Wabosi. Sisi hatujakataa.
Wewe uwe mke wa bosi hivyo hivyo, lakini ukija behave yourself.
Wewe ndio kila kitu.
Sio mke wa bosi alafu ukija mbadilisha bosi
Sasa Malkia, Malkia anapoolewa yule binti kwenye ile ndoa, kwenye ile familia kuingia, anaenda kukata kama kuna mzizi au kuna sehemu ambapo kunapita, kuna mwanya ambao unapita wa yule bwana kusaidia familia yake, anakata. Unajua kwenye familia Malkia huwezi kujua familia hii watu wamelelewaje,
kabisa. Au watu wametokaje na familia, au familia mzazi baba mama wameipambaniaje familia yao kuwaweka watoto wao pamoja close wakapendana.
wametokaje kwenye familia zao. Familia karibu na upendo
Gharama kubwa mzazi kaitumia kuunganisha watoto wake, alafu wewe mzi mmoja siafu mwenye kichwa kikubwa waingia kwenye nyumba ya watu wajaleta tafrani na taharuki.
kaitumia kabisa, kizabina bina mmoja tu. Tafrani. Malkia, Malkia, Malkia. Hivi mimi nataka nikiongea maneno usimame.
Do, mimi natamani nicheze kimbungumbungu, sio kusimama. Kusema kusimama, nifunge kanga nicheze kimbungumbungu.
Kimbungumbungu kwa jinsi
Maneno yanavyosugua nafsi hayo. Maana ni wengi, ni kwenye kila familia.
ni wengi
Sio yenu, sio yetu, sio ya watu wengine.
kabisa.
Nyinyi mlokaa hapo mnotutuzama kwenye makochi yenu sahihi, mnaangalia hichi kipindi. Wewe dada, kama huko hapo kwenye hiyo nyumba ya watu, umeolewa na mume, umekuja kumuendesha mume asilee ndugu zake, asiwasaidie ndugu zake, asiseme na mama yake, asimwangalie mtu wake wote wa karibu.
Mama yake asimwangalie.
Kuna wengine mama zenu walikufa, mmelelewa na dada zenu. Leo wewe wamfanya mumeo amtukane dada yake. Ikiwa wewe umekuja umewakuta watu wana meno yao 34, watu wazima, umeingia kwenye familia ya watu, umemfanya mumeo amtukane dada yake ikiwa yeye ni mama yake mzazi.
Umewakuta watu wazima meno yamekomaa.
Maana kuna watu wengine dada ni mama yake mzazi anakuwa.
Kweli kweli.
Kuna wengine dada zao ni mama zao wazazi. Wazazi walikufa wakalelewa na dada zao. Wewe dada uliyekaa hapo unetuangalia, unafungia manyunga za ngano na mafuta, mumeo ahangaika na maroli huko kutafuta vyakula kuleta ili familia yake ile, wewe na ndugu zake. Lakini wewe wachukua vyakula wavificha chumbani, ule wewe na familia yako, mumeo na familia yake isile. Nasema na wewe dada uneniangalia hapo, ambaye umeolewa umejipanga kabisa, nikiingia ndani kwenye ile nyumba mimi ndio mke wa bosi, watanitambua. Wewe unatoka kwenye familia yenu yenye njaa, alafu unaingia kwenye familia ya mwenzio kwenda kuharibu familia yake. Nasema na wewe dada uneniangalia, ambaye umejipanga kufanya ubaya kwenye familia ya watu, watu wasielewane, kaka asiwapende dada zake. Saizi kaka ni muhasibu huko, ana hela chungu nzima, wamfanya fanya mtoto wa watu sijui wamroga, maana mlivyokuwa wachai watoto wa siku hizi, wamroga mfanya mtu mpaka hana maelewano na dada zake. Watu wamelelewa kwa upendo, familia nzima, mtu hataki ndugu zake kwa ajili yako wewe, asidi nari fisadi wa motoni.
Familia nzima. Na wengine Malkia, na wengine wanaume wale au wa makaka zetu, wengine ni madereva wa Tasafu huko, wengine ni madereva wa TANROADS huko, wengine ni madereva, yani madereva wale wa makampuni.
Unaniangalia hapo,
Kutwa mtu kasafiri, karudi labda na mchele, kanunua labda wa Mbeya, karudi nao nyumbani, kampa huyu, kafanya hivi. Pia ile itakatwa, mama yuko radhi ile majidude yote yaloletwa pale, mamichele, mama magunia.
ale yeye apeleke kwao, kafaidike wewe. Hivi nataka niku
Na wakati mwingine pia wala apeleki kwao, avie customer mpaka wafanya wadudu vyaoza.
vyaoza vya utawafanya wadudu.
Jinsi mtu mlivyokuwa na roho mbaya nyinyi, baadhi yenu nyinyi ambao mnaolewa kwenye familia za watu, mkikuta watu wana upendo wao, mwenda mwakata ule upendo kabisa haupo. Na kakao keshazoea mwenye kuwapigia simu ndugu zake, bwana waweza kukaa mwaka mzima upigiwi simu mama na kakaako, na pia keshaingia.
Sikashaingia ndani ya nyumba kingi.
Na hata ukipiga wewe simu mpigie kakako, mwambie kaka, habari za saizi, ajua umuomba hela.
Yaani akishaona ile simu yako tu haipokei tena.
Yaani wao wakishaolewa wakiingia kwenye nyumba enda tengeneza mfumo wake yeye mwenyewe mfumo wake wa manufaa.
Wenda kuharibu anaotaka.
Mfumo wake wa manufaa, majiela akiingia achukue yeye akeke benki, achukue yeye akajenge kwao.
Ikitokea sasa kuna jambo la familia, labda kama ni shughuli, ni harusi au labda msiba tu, yani kuna jambo lolote tu kwenye hiyo familia, akiingia ndo nimekuja mke wa bosi, yani peni hizo ratiba. Yani ajinasibu, ajinasibu
Ulivyokuwa una haya. Mtoto wa watu umemkuta mtu mzima huko kuzaa vitoto viwili nako ndio ujione kama ulimwengu umeubeba. Ah, msichana tutarudi wewe.
hapo.